Ni Jumapili ya kwanza ambapo Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wameonekana pamoja kanisani tangia taifa likumbwa na msukosuko wa maandamano wanarika Gen Z yaliyosababisha mawaziri na mwanasheria mkuu kupigwa kalamu, huku inspekta mkuu wa polisi Japhet Koome akijiuzulu. Rais Ruto ametangaza kupanga mikakati ya kuchagua baraza jipya la mawaziri ili kufanikisha ahadi alizotoa kwa Wakenya wakati wa kampeni, huku akiutaja msukosuko wa maandamano wanarika wa Gen Z yaliyoshuhudiwa nchini kama mojawapo shinikizo la kumtaka kufanya mabadiliko ya kiuchumi.
Si mimi nimefungua ukurasa mpya. Sasa mimi nitapanga kabisa. Hii serikali iko hapa mbele. Muniombee. Ndio nipange kabisa nipate wafanyikazi watakaonisaidia kutimiza ahadi ambazo tuliwekeana mimi na nyinyi, kwa sababu tunataka kutransform taifa letu la Kenya.
Akizungumza katika kanisa la AIPCA kaunti ya Nyandarua, rais aliandamana na naibu wake Rigathi Gachagua ameyataja mabadiliko katika idara ya polisi kama atakayosaidia kuimarisha usalama, kukabiliana na pombe haramu na dawa za kulevya nchini.
Pombe haramu, madawa ya kulevya haiwezi kuendelea katika taifa letu la Kenya. Nimefanya mabadiliko pale kwa polisi, nihakikishe ya kwamba hakuna ofisa mwingine tena ataruhusu pombe haramu iuzwe, watoto wetu wahangaike, watoto wetu wakose namna, watoto wetu waishi kwa maisha mabovu ati kwa sababu ya biashara ya watu wachache. Hiyo biashara haramu ya kuuzia watoto wetu sumu na madawa ya kulevya lazima ikome. Na mimi nataka niwaambie provincial administration kutoka kwa chief, kutoka kupitia kwa assistant county commissioner all the way mpaka regional commissioner, they must be on the alert.
Kuvunjwa kwa baraza la mawaziri huenda ukapelekea upinzani kuhusishwa pakubwa serikalini, huku naibu wa rais Rigathi Gachagua akimtaka rais kuchagua viongozi watakaomwezesha kutimiza ahadi zake kwa wananchi, sawia na kuwataka wabunge kurudi mashinani kusikiliza mahitaji ya wananchi.
Kiongozi anaweza kuwa na bidii sana vile uko na bidii, kwa sababu mimi nikiwa msaidizi wako nina ushuhuda ya kwamba uko na bidii sana, lakini ukikosa timu nzuri ya kukushikilia na kukusaidia, rais, utapata matatizo. Kwa hivyo wewe kupitia ile decision you have made, umepata nafasi mwafaka, uunde serikali, utafute watu wazuri ambaye watakusaidia, watu ambaye wanaheshimu wananchi. Huyu Rais William Ruto sisi ndio tumchagua, tumpatie heshima na tumsaidie. Akitukanwa na watu wengine, sisi tusiingie kwa hiyo mtego. Tumekubaliana? Na mimi nataka kuomba hao viongozi wetu ambao wamechaguliwa, tafadhali mrudi mashinani, kujeni mkae na hao raia. Come back here na mkuje msikize ground vile wananchi wanasema, ndio tuweze kumsaidia huyu kiongozi wetu.
Boniface Msangi, Runinga ya K24.